Mtazamaji, na kwa sasa tuko ndani ya ukumbi wa King Solomon Hall ambapo kinachoendelea kwa sasa ni sherehe ya ufunguzi wa tukio hili zima la Cake Competition 2018. Na nikufahamishe tu majaji tuliokuwa nao kwa siku ya leo ni wanne. Mmoja ni Amina Hussein Ali ambaye yeye ni mmiliki wa Mina's Cake, lakini pia tunaye Faith Nkya ambaye yeye ni mmiliki wa Flow House of Cake, na vile vile tunaye Elliot Pinto ambaye anatoka Dots Cup Cakery, lakini pia tunaye Zainab Isa, yeye akiwa ndo main judge. Yeye ni mtangazaji wa muda mrefu wa mapishi na vile vile ameandika kitabu chake cha mapishi na vile vile anajihusisha katika kutoa elimu ya mapishi ya cake pamoja na vitu vingine. Na kwa sasa kinachoendelea ni ufunguzi wa shindano hili ambapo mgeni rasmi kwa siku ya leo ni mkuu wa wilaya ya Ilala Bi Sofia Mjema, ambaye yeye atakuja kuzindua pia kitabu cha mtu ambaye ameorganize shughuli nzima, usi mwingine bali ni Zena Skaba. Hichi ni kitabu cha mapishi, hichi nilichokuwa nimekishika hapa. Lakini kwa sasa kabla tujaenda kwenye sherehe yenyewe, twende tukajikumbushe ama tukakuoneshe yaliyojiri kabla ya sherehe kuanza. Nayo ni ukaguzi wa kazi za washiriki ambao ulifanywa na majaji wanne.
RKOB.
Jionea yaliyojiri kwa ufupi, ubunifu wa hali ya juu. Leo tumeiona cake ya Dreamliner Air Tanzania, na vile vile tumepata kuona pia cake ya MV Nyerere, kile kivuko ambacho kilizama mwezi wa 9 mwaka huu. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba washiriki wameweza kujitahidi kwa ubunifu wa hali ya juu, na kwa watu ambao wengine walikuwa hawafahamu kama labda keki unaweza ukatengeneza kitu kama ndege, au labda unaweza ukatumia nazi kutengeneza keki, unaweza ukatumia maembe kutengeneza keki, unaweza ukatumia mboga mboga pia kutengeneza keki. Tumeona carrot cake ambayo kwa kweli mimi mwenyewe nilipata nafasi ya kuionja, iko vizuri sana. Kwa hivyo baadaye tutapata nafasi ya kumjua mshindi wa leo wa Cake Off Competition ambayo imeandaliwa na Zena Skaba, lakini pia kutakuwa na uzinduzi wa kitabu hichi cha mapishi ambacho uzinduzi huo utaongozwa na mkuu wa wilaya ya Ilala Mheshimiwa Sofia Mjema. Na kwa sasa hivi burudani tofauti tofauti zinaendelea na washiriki wapo katika meza zao wanasubiri kujua nani atakuwa ameibuka mshindi kwa siku ya leo.
You go on the bed.
Nikikuona moyo unapatwa na shauku, kwangu ni rupia, nimechecheni cheni na vikuku, ukinuna roho inaniuma.
Twende shalewa. Ehe. Siwaski shalewa. Shalewa mi kwa raha zako mbele mesioni, napenda sana.
Baada ya kutembelea kwa washiriki mbalimbali ambao kwa ukweli wamekuja na kazi nzuri kuanzia ubunifu, na mimi mara moja moja nilikuwa naonja, nimeona ladha kwa kweli ni nzuri. Keki tumeona za nazi, tumeona keki za carrot, na sasa niko na mmoja wa majaji, dada Zainab, ambaye yeye tungependa kujua sasa mrejesho yake baada ya kutembelea kwa washiriki na kujua kwamba kuangalia vitu ambavyo wametuletea kwa siku ya leo, ameonaje? Zainab.
Competition ni tough, creativity ni nzuri, yani kila mtu kaja na ubunifu wake. Changamoto ambayo tunaipata, mwingine anakuwa creative nzuri, ladha sio nzuri sana, then unapata ladha nzuri, creativity sio nzuri. But at the end of the day, ndo kazi ya judge kujua sasa which one ambayo tutampatia kwenye which categories. Ndio maana tuliweka categories tatu tofauti. Kwa tutamtafuta mshindi ambaye ana keki ya ladha nzuri, creativity nzuri na presentation nzuri, lakini mwingine ambaye atashinda kwenye vigezo vyote. Watu wamejitahidi, ubunifu ni mzuri. It's a good competition.
Na mpaka sasa labda utudokeze kidogo, usituambie jina, lakini kuna mtu ambaye ameweza kufanya vizuri katika vigezo vyote hivyo vitatu?
Yes, sio mmoja actually.
Ni wengi.
Ni zaidi ya wawili. So competition is tough.
Kwa hiyo sasa kama wote wamefikisha vigezo hivyo vitatu, kitu gani kingine ambacho mtakuwa mnakitumia kumpata sasa mshindi mwenyewe, kwa sababu sio wote wanaweza wakashinda?
Yes. Cha muhimu kama nilivyokuambia tunaangalia vitu vitatu. Kwa hiyo kama mtu ana vyote vitatu, labda creativity, presentation and taste, tunaangalia sasa jinsi gani amejielezea, ameelezea keki yake jinsi alivyoitengeneza. That's how we know kama it's true yeye ndo ametengeneza hiyo keki. Kwa that's why tunauliza maswali ya kimtego kama umechukua masaa mangapi kutengeneza hii keki, keki hii umeitengeneza kwa njia gani, na kila kitu ni edible. Edible ni maana yake ni kwamba kila kitu kinalika. Yeah, those.
Kutokana na uzoefu wako wa mapishi, manake mahanjumati Zainab Issa, ukiongelea mapishi nadhani watu wengi wanafahamu kwamba uko vizuri kwenye mapishi. Napenda kwanza nikupongeze kwa hilo, lakini kutokana na uzoefu wako katika mapishi na ulichokiona kwa siku ya leo, unawaambia nini watu ambao labda wako nyumbani wana vipaji lakini wana sita sita, au labda ni vitu gani ambavyo pia mtu akitaka kufanikiwa hasa katika biashara ya utengenezaji wa keki avizingatie?
Asante. Asante sana, asante. Cha kwanza ni kujiamini. Cha pili, muhimu kujiamini, kujaribu na kutokata tamaa. You try once. Wakati tunapita hapa kuna msichana mmoja tumemwona yeye ni mpishi ambaye alikuwa anajipikia tu nyumbani, lakini amedare kuja kwenye competition.
Yes.
She's a new baker, amejiamini, amekuja kusimama kwenye competition. So cha muhimu ni kujiamini, kufuata malengo, kukata tamaa hatuitaki kabisa.
Asante sana Zainab.
Thank
Na mimi napenda kuongezea kwa wapishi ambao mko nyumbani, labda mnajifunza kupika keki lakini bado hujaamua kujitokeza kwenda kwenye mashindano au kufanya kama biashara.
Kujiamini kama alivyosema Zainab na kuwa na bidii, lakini vile vile tutumie vizuri mitandao ya kijamii. Kama tulivyotembelea, tulivyoona, kuna wapishi wengi ambao wamejifunza tu kwenye mitandao ya kijamii, kwenye YouTube labda na peji nyingine amekuwa akiangalia akaamua kupractice nyumbani kwako.
Mkali wenu karibu, naomba useme lolote.
Bwana, nimefurahi kufika hapa, lakini pia nimefurahi kukutana na rangi nyingi nyeupe. Kwa maana tangu natoka kule naingia nikasema Mungu wangu, mbona mimi nafanana na baibui? Lakini pia comedian tuko wengi, kuna Legend pale Blaza Joti, kuna Dulvani, kuna Jaymondi, kuna mimi. Lakini wote tumekuja serious. Cha kushangaza ni mshangae Nedi, tumekuja kwa watu weupe, kaja na bodyguard. Kwa hiyo sisi watu weupe manake wanatembea na silaha au inakuwaje Nedi? Nimefurahi. Kikubwa na mimi kwanza leo nitaanza kula keki ili niwe mweupe kama nyinyi, maana hii rangi sio mzuri. Asante bosi.
Anafanya vizuri na watazidi kufanya vizuri. Naamini kwa sababu binadamu anapokuwa sehemu moja akihama sehemu nyingine anaenda sawa. Joti, uliamka tu, anjo baba.
Salamu alaikum. Jamani, au joto? Salamu alaikum. Mantala finyunyunyu fawalazi chikokoto. Kura umba kora hamsa wa hamsini mafili jaila wa polisi. Santanali halala laukana tambala. Kuru duala dawa, kila kilicho na duala ni dawa yake. Jamani, mimi leo sio msemaji sana, ingawa wapo wasemaji kwa siku ya leo, lakini kubwa zaidi ni kumpongeza mdogo wangu Bibi Zena kwa kuweza kutanua wigo kwa vijana wenzie, kuwapa nafasi katika kujitangaza na kujipatia ajira mbalimbali. Jamani, tumpongeze dada yetu. Kwa sababu hakuna njia nyingine zaidi ya kupeana nafasi na kupeana njia namna ya kufanya katika kile ambacho tunakifanya. Ndio maana nimefurahi sana leo kuwaona wadogo zangu, najivunia mkali wenu Dulivani na Jaymondi, kwa sababu sisi tumetengeneza, tumekuwa kama maburudoza, tumetengeneza njia na wadogo zetu wanakuja, tunafurahi, tunashauriana sehemu gani ya kupita, hapa ufanye hiki au usifanye. Kwa hiyo nafurahi sana, na pia naomba muwapigie makofi wadogo zangu hawa. Mbona makofi ni kidogo sana au wivu? Mimi nilikuwa nafasi ya kuwepo jaji, sema nimefukuzwa kwa sababu nimeambia nikifika pale mimi nitakula, sitoonja. Lakini pia nimshukuru Blaza Skaba kakaangu hapo. Mara kwanza nilivyo kaka, mbona kunywa kaka na kujadili wewe, mbona hivyo? Mara kwanza niliona suti nikasema hapa mkuu wa mkoa ni shehe mkuu. Nimefurahi sana kuona namna gani tunampa support mdogo wetu. Na leo hii umekuwa na nguvu kuita watu wakubwa katika meza, sio jambo dogo. Na uendelee hivyo hivyo, na vijana nakupa support, kaka zako tuko hapa, popote utapokwenda sisi tutakuwa karibu kuhakikisha jambo lako alikwami, kwa sababu tunaamini katika Mungu hakuna linaloshindikana. Mimi kwa hayo machache tu naomba niseme shukrani. Nije kusalimia. Lazima nikitoka lazima, si ndio namaliza mkuu? Pia nimshukuru Brother Skaba kwa sababu wakati tunahamia mimi na nyumba Kigamboni kule, wakati tunahamia Brother anauza vifaa vya ujenzi. Kwa hiyo alitupokea vizuri na akatuambia hivi vifaa vipo tu, unaweza pia ukakopa. Kwa hiyo ulivyosema swala la kukopa, mimi nikawa kwanza. Kwa hiyo nilikuwa nakopa nachukua, lakini nashukuru pia nimemaliza deni, nadaiwa nondo mbili tu mpaka sasa hivi. Bora niseme mapema. Kwa hiyo niseme asante sana, nawashukuru sana pia nawapenda sana. Dadangu Aisha Bweti, uko vizuri? Mbona nyuma uko hivyo mnenepa sasa hivi? Shavu shavu dadangu. Na hilo chimbo ulilopata usiliache. Maana nakujuaga ukipataga tu danga mpaka atasema. Asante.
Ikiwa kuna mtu ana wasiwasi sana na product za Azam, basi huyo ana mtima nyongo. Sina wasiwasi kabisa na product zote za Azam. Mwenyezi Mungu aendelee kuwafungulia. Na vile vile tuwashukuru sana Test Me ambao wamesupport shughuli yetu ya leo. Kwa namna moja ama nyingine ni wataalamu wa kutengeneza dessert na vikorombwezo vyote vya vitamtamu. Kwa hiyo just prove them kwamba you support them kwa kuweza kununua huduma ambazo wao wanazitoa ama bidhaa ambazo wanazitoa. Na shukrani sana kwa GSM, Hugo Domingo na wengine ambao nitaendelea kuwataja. Ndugu yangu Petimane wa kuache, naomba inua mkono watu wapate kukuona na kukusabai. Duli, njoo. Shangwe kwa Duli tafadhali.
Asalamu alaikum jamani. Naona mmedamshi hatari. Naona mambo mazuri jamani. Hapa mbele sio pazuri, maana unaweza ukawa umesimama hapa afu kichwani kuna ile nyimbo ya kufa kufa. Asanteni wote mlofika hapa, japo shughuli sio yangu. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja Zena, umefanya kitu kikubwa kwa wasichana wa umri wake. Sasa hivi wengi hawafikiriagi vitu kama hivi. Mambo ni kudanga tu. Wengi wanafikiria kudanga tu. Lakini kwa Zena mashallah amejitahidi jamani, au uongo? Mpigieni makofi jamani. Sasa unajua Watanzania sisi wambea. Wambea kweli kweli. Na nataka niwahakikishieni kwamba Watanzania tunapenda umbea. Subilini. Ongeeni jamani, msikae kimya sana. Midomo hiyo nayo itanuka. Vipi unaye? Mbona unataka kuniumbua? Halo?
Niambie Sultani, mambo vipi?
Poa anko, vipi?
Fresh, kwema?
Kwema. Yaani nina habari hiyo ninavyokuambia anko, hatari.
Nipe umbea, nipe umbea. Najua mzee wa nyatunyatu hizo. Nakujua mzee wa nyatunyatu, nipe umbea.
Au basi nitakwambia baadaye.
Ushaanza sasa hapo ushindwa sasa.
Amna, nitakwambia baadaye, usijali.
Hapo sharibu. Hapo.
Unaona? Jamaa analalamika kisa umbea. Yaani ukitaka kujua Tanzania wa Mbeya, waambie nitakwambia kitu afu mwambie basi nitakwambia baadaye. Utaona jamani niambie basi sasa hivi. Kwani kuna nini? Nikupe shilingi ngapi? Anapiga. Anko. Anko. Vipi tena? Anko.
Nakusikia, niambie.
Mimi nilikuwa nakutania bwana, sina lolote jipya. Yale yale ya zamani.
Una mpango ni una mpango kwa para samaki nini hata kama mtoto umbea Dar es Salaam babangu.
Punguza umbea anko, punguza umbea. Asanteni jamani. Nataka kusikia kicheko cha Mama Chogo kwanza.
Moja kati ya kitu kizuri ambacho kimenifurahisha, si watu wote wanapenda vitu vya vilevi. Just cake competition na mumejaa. Kumbe ni part and parcel ya artistic way ya kukipackage kitu na namna ambavyo unaweza kukitoa. Hongera sana kwako Anezylittar. Mungu akubariki kwa hili. Nitambue uwepo wa Shaila Lukuba, katibu tawala wa wilaya ya Ilala. Tafadhali nakuomba usimame na uwapungie watu.
Zena Mjema safi. Nashukuru sana.
Wakati tunajiandaa na show moja tu, naombeni dakika moja tuweze kumpa support mkuu wa wilaya ya Ilala, kipenzi chetu, rafiki yetu Bi Sofia Mjema. Atoke akiongozwa na anezylittar mwenyewe. Mama, unakwenda wapi? Muongoze sasa mkuu wa wilaya akakague kwanza kabla ya rasmi kuja kuanza shughuli yetu. Kwa hiyo naombeni sote tusimame. DJ.
Funga kilemba sokanga, mchezo si
Tu kwenye diet inatosha. Asante sana. Tukupe ile pale jote.
Ulionja wewe ni ipi?
Hii hapa nilionja hii.
Ulioielewa wewe ndo nipe mimi.
Hii hapa hii kubwa hii.
Asante, asante.
Tamu. Hizo ndio tamu.
Atatoa maelezo mheshimiwa.
Tukuongeze haya. Kwa hiyo tunataka tuonje pia. Sasa leo tutanenepa sana. Mpe. Nzuri sana. Asante. Yote.
Keki zote zimepikwa kwa kutumia mafuta ya alizeti, sukari kidogo na vyakula halisi. Kidogo sana, ya tende ndo haina sukari kabisa.
Kwa hiyo hizi zinasaidia watu ambao wenye kisukari, watu ambao hawatakiwi kula kuwa na sukari. Umesikia hii beetroot? Si unajua yale matunda ya beetroot?
Okay. Yes.
Basi hii hapa amesema ni beetroot.
Kwa ajili ya watu ambao wenye kisukari na sisi wenye kichumvi.
Kuhakikisha afya zenu ziko salama.
Okay. Okay. Kwa maana yake kabla ya kutoka hapa ibidi kwenda kupitia kwa dokta ajue kweli kama una tatizo unapitia hapa au? Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa unatakiwa uwe unatangaza kwa sababu watu wengi wanapenda kula cake lakini kwa bahati mbaya wagonjwa.
Ni kweli.
Kwa hiyo hizi keki kama hizi ambazo hazina sukari labda beetroot na vitu vingine kama hivyo ni vizuri kama matangazo watu wakawa wanajua pia.
Yeah. Ni kweli.
Sawa. Ya beetroot hii. Oh, okay. Hii ndio beetroot. Okay.
Yote ya beetroot hii. Mama akiwa mjamzito anahitaji kuongeza damu kidogo, watoto vitamini.
Hapo. Asante sana. Labda nikuulize swali. Kwa nini umeamua kutengeneza keki ya MV Nyerere ambayo ilikuwa imeanguka?
Nimeamua kutengeneza kwa sababu ni tukio la kihistoria na ni tukio ambalo limegusa Tanzania wengi. Hivyo nikaamua sanaa yangu ya keki nitengenezee kivuko cha MV Nyerere.
Kwa hiyo uliamua kutengeneza kwa tukio lililotokea mwaka huu, kwa hiyo ukaamua kutengeneza keki hii. Nimeona utengeneza nikasema kwa nikuulize kwa sababu gani uliamua kutengeneza hapo. Sawa. Na hii ni chakula kinachopikwa kwenye hii yote ni keki.
Ujuzi huu wa kupika keki tamu kama hii umeujulia wapi?
Nahisi nimezaliwa nao. I think it's my hobby kwa sababu sijawahi kujifunza, ni mwenyewe tu ya.
Kabisa hujawahi kujifunza?
Kwenda classes yani.
Hongera sana na kutakia kila laheri. Tuko kwa dada ambaye keki yake yeye ni ya bendera ya taifa. Kwa bahati mbaya keki inaelekea kuisha na imani kuisha huku kunatokana na utamu wa keki hii.
Event ni nzuri kwa ujumla, unapata kusoma vitu vingi, unakutana na watu wengi ambao hutarajia kukutana nao leo, kwa hiyo tumefurahia in short.
Mpaka sasa hivi ushapata wateja wangapi?
Business card almost zinaishia. Na imani hao ni wateja ambao ninawapata baadaye.
Hongera sana na kutakia kila laheri. Endelea kufanya kazi nzuri. Dada, habari yako?
Nzuri.
Keki yako hii umetengeneza kwa kutumia nini?
Mdalasini.
Mdalasini pia unaweza ukatumia kutengeneza keki?
Yeah.
Unatengeneza vipi na mdalasini?
Unatengeneza ingredient kama za kawaida. Sasa baada ya kuadd flavor unatia mdalasini.
Aha,
Inabidi uwe wa unga.
Okay, kwa hiyo unatakiwa utwange ndo utie.
No, uko ushauzwa huko standby, yani kwa kutumia.
Hichi kitanda mwanzo nilikiona kipo vizuri, lakini mpaka sasa hivi watu washakiharibu, watu wamekila kitanda chote. Kitanda hichi kimetengenezwa na material gani?
Hiki kimetengenezwa na keki, I mean ya flavor ya banana.
Okay. Banana inakuwa ni ndizi yenyewe ama ni flavor?
Flavor, ni flavor ya banana.
Ushawahi kutengeneza keki kwa kutumia ndizi yenyewe?
Hapana, sijawahi kutengeneza. Huwa obviously tunatumia flavor ya banana ya.
Na wewe unaitwa nani? Unapatikana sehemu gani?
Naitwa Jazira, napatikana Kimara. Natumia jina linaitwa Jazzy Delicious Cookies.
Hongera sana Jazz kwa kazi nzuri na kutakia kila laheri.
Asante.
Yeah. No. Katika, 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 katika. Nina midadika ya rumba, kibao kata kinyonga, mfukoni na mavumba, lungu ndichili na sunta, eh. Yani bo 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 bo, kana niko shagaro oh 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 oh. Yani nasimama de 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 de, kakitingisha wo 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 wo. Baby girl dance for me one time. Ni unofeni kunata, tena jifunge na ngata, zile za kibao kata. Baby girl dance for me one time. Ni unofeni kunata, tena jifunge na ngata. La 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 la. Katika, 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 katika.
Yani katoto kami kako ndindindi kamekazika ningingingi nyuma mbwi kako mbwimbwimbwi kana misifa shangingingi likavizya kitambo leo kamenasa chambo nakapakia na mgando kajegeje karambo uba kana michezo ngomani sindi mbali zombe nami nampatia zabwani muogo aja ng'ombe yani eh. Kana nikoshaga ro oh. Wagana simama de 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 kakitingisha wo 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 wo. Oh yeah, oh napendea, yani siwezi kutembea, checheme na chechemea, yani hadi nalegea. Okay.
Katika, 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 katika.
Maumivu na ugulia, mwiba ukizama na hisi mateso, utamu na ng'ang'ania, ndizi kwa nyama napata mchecheto, na kuna nazi kwa mkongojo, na unga mchuzi wa sotojo, uno la rosti rojorojo, mikunjo fulani wa bogojo, kibao kata tenteme teteme, kilingeni kuzama uchutame, huwezi pata we mpaka usimame, haichagui mwembamba munene.
Nikalaze kwa bedi kitanda, nikachezeshe samba na kalivyo na bodi kinanda, tunguli zimenibamba mama.
Katika, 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 katika.
Kila mtu na kazi yake, lakini yule mmoja Joti. Haya. Na pia vile vile napenda nimtambulishe mwenyekiti wa jukwaa la kina mama, kumradhi, wilaya ya Ilala. Tafadhali mama, simama. Na wote ambao wako meza kuu pale, naombeni tusimame kwa pamoja tuwapungie mkono. Shughuli ni watu na watu ni ninyi, na ninyi pia asanteni kwa kuja. Mwenyezi Mungu awabariki kwa kuitikia wito. Hamjapoteza. Mwenye kutenda wema ataukuta tu wema wake, hata kama ukiwa mithili ya punje ndogo tu utakwenda kuukuta. Nao napenda nimkaribishe Zena wenyewe. Ili neno Skaba ili na ili jina Skaba ndio brand yote ambayo inakaribisha Anezylittar. Tafadhali mkurugenzi wa Anezylittar Design, tafadhali Zena, naomba uwepo wako. Jamani, naombeni shangwe tafadhali kwa mkurugenzi.
Naanza na hii sifa yangu mkweli ni sifa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mama yetu mpendwa Mheshimiwa Sophia Mjema, mkuu wa wilaya ya Ilala ya Temeke. Ilala. Wapendwa wazazi wangu, walezi na viongozi mbalimbali. Nimesema.
Wawakilishi wote wa taasisi zote zilizodhamini hafla yetu hii, washiriki, majaji wote na nyote mliohudhuria, mabibi na mabwana, assalamu alaikum, habari za jioni. Naitwa Zena Sharif Skaba, ni mwanzilishi wa Anezylittar Cake Competition. Awali ya yote na utukufu wa unyenyekevu, namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai, afya na uwezo wa kuandaa shughuli hii na sote kuhudhuria hapa. Aidha, kwa dhati kabisa, kwa heshima na taadhima, na kushukuru sana wewe mama yangu mpendwa, mgeni rasmi, kuitikia wito na ombi langu la kuja hapa kutupambia jambo letu. Mwitikio wako umekuwa ni kumbukumbu na furaha, mahaba na faraja kwangu, na ni ishara ya upendo wako kwetu wajasiriamali wadogo, na ni msukumo muhimu kututia nguvu na ari katika ubunifu wa uendeshaji wa shughuli zetu. Mungu akubariki sana. Asante mama. Anezylittar Cake Competition. Mheshimiwa mgeni rasmi, shughuli yetu ya leo inahusisha mambo makuu mawili ambayo kwanza ni mafunzo ya upishi wa keki na pili ni shindano la keki. Leo tutakuwa tuna uzinduzi wa vitabu vyetu viwili ambavyo vina vyakula mbalimbali. Kuna Bites and Snacks na kuna Cakes and Desserts. Tumetoa vitabu hivi kwa ajili ya kutoa maarifa ili kuwaboresha wenzangu ili waboreshe lishe za familia nyumbani na vyakula vya biashara. Mheshimiwa mgeni rasmi, Anezylittar Cake Competition ni wazo niliyoamua kulifanyia kazi baada ya kuona nina uwezo na ujuzi wa kuwasaidia wenzangu, hususan wanawake wenzangu na vijana. Nilipata msukumo baada ya kuona kina mama wengi wakijihusisha na utengenezaji wa keki na mapishi mbalimbali, lakini wengi wao hawajapata mafunzo ya kipaji, hatimaye huzalisha bidhaa zisizo na ubora na mwishowe kukosa soko. Niliona ni vizuri kuwafikishia elimu kwa njia mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii na kuandika vitabu vitakavyotoa mafunzo, mifumo bora ya mapishi katika lugha mbalimbali ambayo ni Kiingereza na Kiswahili. Mheshimiwa mgeni rasmi, nilifanikiwa kutoa kitabu changu cha kwanza kinachotambulika kwa jina la First Edition ambayo kinafundisha jinsi ya kupika cakes and desserts. Kitabu hiki kilipata mwitikio mzuri kwani niliweza kuuza zaidi ya nakala 800 ndani ya wiki mbili, ndani na nje ya nchi. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo hii nakuomba uvizindue vitabu vyangu viwili ambayo ni second edition na special edition. Second edition ni mwendelezo wa Cakes and Desserts na special edition kinazungumzia mapishi ya Bites and Snacks. Kitabu hiki tuko powered na Azam ambao ni wadhamini wetu wakubwa kwenye kitabu. Matarajio yangu ni kuanzisha madarasa ya kufundisha keki kwa dhamira ya kuandaa wapishi waliofuzu na wenye uzoefu wa hali ya juu. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimeyafanya haya kwa uzalendo wa nchi yangu na mapenzi ya wanawake wenzangu, nikiitikia wito wa mpendwa rais wangu Dr. John Pombe Magufuli kwa kuipeleka Tanzania katika uchumi wa viwanda. Biashara hii ikipata wajuzi na vifaa, tutaweza kuwa na viwanda vidogo vidogo mitaani vitakavyonyanyua hali za wananchi na pato la taifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kampuni yangu hii ya Anezylittar Designing pia inajishughulisha na upambaji wa nyumba na mandhari mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima kubwa na kwa kuzingatia uzito wa umuhimu ulionao katika jamii, naomba utusaidie kutangaza kazi zetu hizi kwa kutuhamasisha jamii na wadau muhimu watusapoti kwa kununua bidhaa zetu kama vitabu hivi. Naamini mama wote utakuwa balozi mzuri wa Anezylittar. Natanguliza shukrani zangu za dhati. Aidha, nitakuomba muda huu pia kutoa zawadi kwa washiriki wote na washindi ya mashindano yaliyotokea awali hapa mafunzo. Asante mama na Mungu akubariki sana. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa wadhamini waliodhamini shughuli hii ambao ni timu nzima ya Azam, Azam TV, Uhai Production na Azam nzima, GSM, Taste Me Desert Hub, Astraline, Hugo Domingo, Lay and Hotel, Lay Home and Hotel Appliances, Poshdol, Red Onion Restaurant and Grill. Nimeweza kufanya haya kwa support kubwa ya wazazi wangu, familia yangu kwa ujumla na pia crew yangu nzima. Bali shughuli hii isingefanyika bila nyie ndugu zangu wote mliohudhuria. Nawashukuru sana, Mungu awabariki. Thank you.
Yep. Moko na sina lalama, sina mwambie kila kimtazama kwa kina, kiukweli mwambie silali tena, nanipa tabu kwake mi sina hali, mi nampenda yeye tu. Oh, sina sina sina, mwambie yendo
Kinachofuata kwenye ratiba yetu, tulikuwa na ushindwanishwaji wa washiriki 36. Walikuwa jumla wawe 40, lakini washiriki wanne kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wao hawakuweza kufika. Majaji ambao ni wataalamu wa kuoka, kutengeneza, kudesign na kuunda keki wamefanya mchakato wao kamili. Tunakwenda rasmi kuwatangaza washindi watatu ambao wamechukua nafasi na wao watapata zawadi. Zawadi itakuja kutajwa na kusemwa papa hapa, hamna siri. Lakini vile vile tutakuwa na washindi wengine watatu wa category. Unamkuta mwingine ni mtaalamu wa kutengeneza keki kwa kuinakshi, huwezi ukamwacha kumpa asante yake. Kwa hiyo mwingine ni mtaalamu wa kuioka tu ile keki ikitoka, yani na kuna good finishing, yani finishing yake ni nzuri, anapata haki yake. Mwingine just a test, mtu test ya keki ni nzuri, lakini mule alichokiweka si kizuri. Kwa hiyo naye pia anapewa nafasi pia ya kuwa ni mshindi wa category. Kwa hiyo tutakuwa na washindi watatu, lakini tutakuwa na washindi wa category watatu. Kwa hiyo jumla leo tutakuwa na washindi 6. Asante. Chief Judge.
Asalamu alaikum. Habari za jioni. Mimi naitwa Zainab Isa kutoka Mahanjumati. Competition ya leo it was tough, na ndio maana tulikuwa majaji wanne. Kwa bahati mbaya mmoja mwenzetu ametoka kidogo kwa majukumu ya kikazi. Na katika competition hii tuliweka categories za aina tatu ambayo ni creativity, taste pamoja na presentation. Tutakuwa na zawadi kwa washindi wa each category, lakini pia tutakuwa na overall winners ambao ni namba 3, namba 2 na namba 1. Tutaanza kutangaza washindi wa each category ambayo tutaanza na creativity. Na mshindi ni mshiriki namba 7, Delicious Cake. Okay, tutaenda kwenye category ya pili ambayo ni taste na mshindi ni contestant number 37, Farha Ali. Ningependa kuongelea hii kwa sababu keki yake it was completely different from all the cake we taste, and trust me, we had a lot. Okay, mshindi wa category ya presentation ni number 31, Husna Suleiman. Tunaingia kwenye overall winners ambayo tunataja mshindi wa tatu. Third winner ni contestant number 35 ambayo ni Mariam Said. Okay. Second winner ni contestant number 27, Ears Bakery. And the first winner is contestant number 16, Alexander Cakes.
Shangwe kwa Alexandra.
Hongereni sana, lakini bila kuvunjika moyo, wote mlioshiriki ni washindi, mmethubutu na mmeweza. Hongereni sana wote.
Mimi nakuchagua wewe, wewe uwe wangu.
Asante sana Chief Judge. Kwa niaba ya majaji wote, Mungu awabariki sana. Lakini kiukweli kama Alexandra Keki asingeshinda, ningeweka maiki chini nikaondoka. Trust me. Sio kwamba nampendelea, Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake ni mtu ambaye kweli akisuka keki hata ukiambiwa 500,000 unatoa. Kwa hiyo naombeni shangwe kwa Alexandra Keki. Shangwe mpaka watu wa Manzese wasikie.
Thank you, thank you so much.
Asante sana. Naam.
Alexandra, hongera sana kwa kuibuka mshindi kwa siku ya leo. Hebu elezea hisia zako kwa jinsi unavyojisikia sasa hivi.
Pia nasema na asante mama, kwa sababu mama leo ndo naona matunda yake haya.
Okay.
Asante sana, nashukuru.
Na wewe ulitegemea kuibuka mshindi leo?
Kwa kweli nilitegemea kwa sababu najiamini na kile ninachokifanya,
Unahisi kitu uko unaendelea kuongea?
kwa sababu unajiamini unachokifanya. Kama unafanya kitu kizuri, kila mtu anakuja anakwambia keki yako nzuri, basi ni kizuri.
Unahisi kitu gani ambacho kimesababisha ushindi wako kwa siku ya leo?
Ubunifu. Yaani siku zote lazima uwe mbunifu, kwa sababu kama keki Yaani lazima uwe mbunifu. So watu wengi wamezoea vanilla cake, sijui keki nini, keki lazima uwe mbunifu. Kama leo hapa nilikuwa na keki zaidi ya 15 ladha tofauti.
Alafu ulikuwa na ile keki yako ya Alexandra Special Cake.
Zanda special.
Nadhani hiyo pia ndio imechangia ushindi wako. Naomba nikupongeze sana, hongera sana, lakini ningependa uchukue kama dakika 2 kuwapa ushauri watu wengine, especially wanaume, kwa sababu wanaume wengine wanahisi labda mambo ya mapishi ni ya wanawake peke yake na vijana kwa ujumla.
Asante sana. Asante. Yaani mimi nasema hivi kama vijana, hasa vijana wa kiume, ukiamua unaweza. Usichague kazi. Kazi yoyote ile inaweza kukuingizia kipato, ili mradi iwe yenye halali na kwa upande wako haina madhara, basi unaweza ukafanya. Unaweza ukapika, unaweza ukafua, unaweza ukaosha vyombo, yani unatoka. Yani mimi nasemaga marufuku kukata tamaa, usichague kazi.
Asante sana Alexandra, hongera sana.
Asante. Asante sana.
Haya, asante sana.
Nashukuru sana. Mimi sio muongeaji sana katika shughuli ya leo, isipokuwa nafasi yangu ni kumkaribisha Mheshimiwa mgeni rasmi. Mheshimiwa mgeni rasmi, hii ni shughuli yako. Karibu sana.
Anazellate oye! Skaba Scuba oye! Na cake oye! Tumeonja keki ni tamu sana, au sio? Zena Sharif Scuba, kwa jina lingine Anazellate. Sharif Scuba ambaye pia ni mjumbe wa kamati ya amani ya Dar es Salaam, katibu tawala wa Ilala pamoja na katibu tawala Kigamboni, viongozi wa jukwaa la wanawake kutoka Ilala, ndugu wazazi, ndugu waalikwa kutoka taasisi mbalimbali, washiriki mlioshiriki kupika cake, kudecorate, ndugu wawakilishi wa taasisi ambazo zimedhamini hafla hii ambao ni timu nzima ya Azam, GSM, Taste Me, Desire Hub, Astraline, Hugo Domingo, Lay Home and Hotel Appliances, Posh Doll, Red Onion Restaurant and Grill, majaji mliopo, wasanii ambao mmedecorate shughuli yetu hii, kiongozwa na Joti. Joti, usiongeze mwingine, huyo huyo uliye naye, manake umezunguka umechanganyikiwa kweli kweli hapa. Na dada yako anti yako yuko pale anahakikisha unarudi nyumbani mwenyewe kama ulivyokuja. Lakini wasanii wengine wote uliotuimbia wimbo, asante sana. Na wengine ambao mnakuwa kwenye movie zetu tunashukuru. Vijana waliofanya hapa onyesho la kucheza, mlicheza vizuri sana, tunawashukuru. Na wageni wengine wote wote, habari za jioni. Kwanza kabisa naomba niwashukuru sana, nishukuru sana uongozi wa familia pamoja Anazellate wewe na familia yako kunikaribisha mimi niwe mgeni rasmi. Naomba nishukuru sana sana. Lakini Sharif, ulivyoniambia, na vile umeniambia jana tu. Kaniambia jana tu, kapiga simu kaniambia bwana, mimi nakuomba uje kwenye shughuli ya binti yetu. Wala siku sita nilikuja kwa sababu nakufahamu siku nyingi sana. Toka nimekuwa mkuu wa wilaya ya Temeke miaka kama 5 iliyopita, na sasa nimekuja Ilala, tumefanya kazi kwa pamoja kwa hiyo siku 6. Kwa hiyo naomba nikupongeze na nishukuru kwa kunichagua mimi. Lakini pia naomba tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutupa siku hii ya leo, siku ambaye mtoto wetu Anazellate, wewe umeamua kulifanya jambo hili. Mimi nikupongeze binafsi, kupongeze kwa sababu umri wako miaka 18. Lakini umeweza kufikiria jambo ambalo ni kubwa sana. Jambo ambalo katika serikali hii ya awamu ya 5 ndio tunayotaka kuona. Umejiongeza mwenyewe, umefanya ubunifu na umeona ni jambo la heri kufanya hivi, kuona uandike vitabu vyako, lakini pia umeona utoe ujuzi wako kwa wengine. Wazungu wanasema to part Your knowledge. Kwa hiyo umeona upate knowledge yako na wengine. Hongera sana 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 katika hilo. Kwa kweli ni umri mdogo aliofikiria jambo hili. Na mimi nilivyokuwa nimekaa pale na wazazi wako hapo, nikawa namwambia okay, hiki ni kitu kizuri. Sasa basi katika hili uone sasa mnafungua kitu kikubwa ambacho kinaweza kuwa kikubwa kama hivi. Kukawa wenyewe umesema unataka kuweka studio, cake studio, ambapo mtu anakuja asubuhi anakuwa amechelewa. Sasa unajua tunasahau birthday za watu, au sio? Unasahau shughuli ya mtu, unakumbuka tu, hey, hivi sasa leo ni birthday ya fulani. Ukiingia tu kwenye studio una place order yako ya cake, baada ya masaa 3 unaikuta cake imekuwa decorated na iko pale. Na sisi ndio tunataka hayo. Na ukifanya hivyo, madam umeamua kuwasaidia na kuwashika mkono hawa wenzako, basi mle katika studio yako uwaweke humo ndani, wawe wana stall zao mmoja mmoja. Mimi najua hilo litakuwa ni jambo jema ambalo tutaweza kuwasaidia. Lakini pia nikupongeze kwa kuwakusanya wataalamu wapikaji wa keki mbalimbali. Tumeona keki nzuri sana huko, nzuri mno. Kuna watu wamepika keki wanatangaza utalii wa Tanzania, hongereni sana. Nimeona kuna watu wanatengeneza keki za kitchen party. Kuna mwingine ametengeneza sufuria ya wali ambao unamwagika pale na jiko la mkaa, hongera. Tumeona cake za boots ambao ni viatu. Tumeona cake za Christmas, cake za name it, za Simba. Simba oye. Na Yanga oye. Najua mwezi wa kwanza kuna Simba na Yanga, kwa hiyo mje mtengeneze tena cakes. Kwa hiyo tumeona cake nyingi sana. Kwa hiyo unaonyesha watu walivyokuwa na talents ya kutengeneza cake lakini na kudecorate. Kwa hiyo mimi naomba nipongeze tena hilo kwa sababu wengi wamejitolea kuja kuonyesha ujuzi wao. Lakini hili jambo pia ni zuri kwetu upande wa serikali, ambapo tunakupongeza na tunafungua mikono yetu kuendelea kuwa support kwa hii idea mlioileta. Ukiangalia serikali ya awamu ya 5 kazi yake inaona ni vyema kuwasaidia wale wajasiriamali wadogo wadogo ambao wako kwenye kipato cha kati cha chini ili waweze kuja kwenye kipato cha kati. Lakini kama ulivyoongea katika risala yako, huu ndio mwanzo. Taweza kuanzisha viwanda vidogo vidogo, na viwanda vya cake ni kiwanda ambacho kitakuwa ni kikubwa tu. Kuna sehemu zingine mimi nishaona watu wana order cakes kutoka nchi zingine, au sio? Mnalifahamu hilo. Lakini sisi tunataka tuwe na chetu cha nyumbani, tujivunie na vya kwetu nyumbani. Bakhresa ametuonyesha unga wake umeweza kutengeneza cake nyingi sana. Kwa sababu hiyo basi tujivunie vya kwetu, wapike na sisi ndio tuwasupport. Na sisi tuko tayari kuendelea kuwasupport katika shughuli nyingi ambazo tunazo. Tukitaka cake tutakuwa tunawaambia, na wajasiriamali wengine waliopo wengi. Naomba niseme kwa upande wa serikali, sisi milango yetu iko wazi, na najua katika wilaya zenu nyingi, na ndio maana nimekuja na makatibu tawala hapa, ili wale ambao mnaotaka kupata mikopo, kuwezeshwa katika vikundi vyenu ili muweze mkaanza biashara zenu, milango hiyo iko wazi, na sisi tutahakikisha tunawaambia wakuu wa wilaya wengine ambao hawakuweza kuja leo. Tunaye mwakilishi wa Kigamboni, mimi mwenyewe kutoka Ilala, mwenzangu wa Kinondoni nimemweleza na yeye amelisupport jambo hili sana. Tunaye wa Ubungo na Watemeke, ni kuona kwamba katika vikundi vyenu tunaweza kuwawezesha. Najua katika vile vikundi mnaweza mkawezeshwa katika vikundi vile vya watu watano na kuendelea, na hizo ni pesa ambazo zinatoka katika 10% ya mapato ya manispaa zetu, ambayo inasaidia vijana, inasaidia kina mama na inasaidia walemavu. Lakini pia kuna mfuko wa uwezeshaji katika serikali ambayo pia inawasaidia katika mbalimbali. Mifuko 19 ile iko mingine ambayo inaweza kusaidia katika shughuli ambazo mnataka kuiendeleza wenyewe. Kwa hiyo milango yetu iko wazi. Kama mtataka, makatibu tawala wako hapa, naomba mchukue majina ya wale wanaotaka tuweze kuanza kuwaingiza kwenye vikundi hivyo na waweze kupata mikopo ili wajiondoe waende kwenye uchumi ule wakati. Magufuli oye! Huo ni mziki mwingine wa Mheshimiwa John Pombe Magufuli ya kuhakikisha anawawezesha vijana ya kuhakikisha anawawezesha kina mama na pia walemavu, kwa sababu pia walemavu pia na wenyewe wanaweza kupika keki, si kwamba tu haya watayashindwa. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo serikali yetu hii ya awamu ya 5 yapo tayari kuyafanya. Lakini pia nataka kumalizia kwa sababu najua wengi sasa mnangojea zawadi, au sio? Washindi kimwemwemwemwe sasa rohoni mnangoja zawadi. Lakini kabla ya kutoa zawadi, naomba niseme tena na tena, Zena, wazo lako limenifurahisha. Na wewe kama ulivyosema umetumia muda wako mwingi na umetumia ujuzi wako ili wamama na vijana wengi wapate ujuzi kupitia mwanzilishi wa ambao mlipoanza Zena Cake Competition. Hili ni jambo jema sana. Najua siku nyingine utacompete, sasa utawafanyisha competition si tu kwa wana Dar es Salaam, lakini utafuta kutoka Zanzibar, utafuta watu kutoka Tanzania nzima. Wa Zanzibar wako hapa, nimeambia okay fine. Lakini pia Tanzania nzima hii tuweze kupata different people ambao wanaweza kuja kucompete na kuweza kupata zawadi zao. Maybe later on tufanye East African competition and then Africa competition. Ndio tunavyoanza kuzijenga. Mimi sina shaka once wewe utakapofikisha miaka 25 utakuwa mbali sana. The future is bright ahead you. Kwa hiyo na wengine muige pale mkiona mnahitaji msaada, serikali ipo itaweza kuwawezesha, hasa nyinyi mlioshinda. Tupo, tutaweza kuangalia tuwawezeshe na nyinyi mfanye jambo kama hili la leo. Lakini la mwisho, najua mmeniita nifanye mambo matatu kama si mawili. Jambo la kwanza, nije niweze kuwafungulia mashindano haya au upishi huu wa kupika keki. Lakini jambo la pili ni kukuzindulia vitabu vyako ambavyo mle katika vitabu unaeleza mapishi tofauti. Cha kwanza, una vitabu chako ambacho kinaitwa second edition, ambacho hicho utakuwa unatengeneza, unaandika mambo ambayo ni bites and snacks, cakes and desserts. Cake and desserts ndio kwanza second edition, na special edition ndio bites and snacks. Kwa hiyo hilo, lakini la mwisho ni la kutoa zawadi. Mimi ningekuomba na nakushauri tu, kwa sababu tunakula keki sana, nyinyi bado wengi ni vijana, lakini mkishaanza kuwa wazee kama sisi, kuingiza miaka 40, tunahitaji kupunguza sukari, tunahitaji kuchange attitudes na mind zetu kwamba lazima tule sukari, lazima unajua mashata shata na nini, unajua wakati ule wa kufunga mambo ndio yenyewe tamtam nyingi, lakini tubadilishe ili tuondokane na magonjwa ambayo hayaambukizi, kisukari, pressure na kadhalika, kwa sababu ukishaanza kwenda umri fulani inabidi upunguze. Na mimi nashukuru sana nilivyokwenda kuonja cake kule, kuna cake za beetroot, kuna cake za lemon, kuna cake za nazi ambazo zimepunguza sana sukari. Hii itawasaidia wengine ambao pia wanapenda kula cake na wenyewe waweze kupata, na itakuwa ni health food, healthy food. Healthy food ndio tunaotaka tuanze kupata, kwa sababu mkianza kujizoesha mkiwa vijana kupunguza sukari, kwa sababu sukari inaumiza sana, lakini tunataka pia tuweze kula cake, tuweze kula biscuits, tuweze kula chocolates. Kwa hiyo hizi na zenyewe na sina shaka kwa ubunifu wako utaweza kuandika kitabu cha kuweza kupika mapishi ambayo mazuri yataliwa na hawa ambao hawawezi kula sukari. Kwa hiyo basi, baada ya kusema hayo, naomba nisiwe naongea sana. Watu bado wanataka kula cake, watu wanataka kuenjoy, kuna wengine wanataka ku get down, kwa sababu leo pia tuna get down. Hata kama ulisema kuvaa kanzu hapa mruhusu, hapa mkatazi ku get down, lakini tuna get down ile ile ya kidogo kidogo, tunafurahia, tuna mingle, tunajuana, tunabadilisha cards, na ndio tunavyoendelea kutangaza biashara zetu, na ndio tunavyoendelea kutambuana na kuendelea kuongeleza maendeleo katika wilaya zetu. Basi baada ya kusema hayo, naomba sasa niseme rasmi kwamba nimezindua rasmi vitabu viwili vya kwako Zena Abubakar Skaba, ambavyo ni hivi hapa vilivyoshikwa, ambayo ni first edition ndio ya Bites and Snacks na second edition ni ya Desserts. Okay, desserts, right, actually, na mimi sijaweka kichwani. Kwa hiyo naomba niseme kwamba nimevizindua rasmi. Kwa hiyo njoo mwenyewe. Njoo mwenyewe, ndio hapa tunazindua vitabu vyako. Naomba tumpigie sana makofi mtoto wetu mwenye umri wake mdogo na ameamua kufanya jambo muhimu sana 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 sana. Kwa hiyo tumevizindua rasmi vitabu hivi. Unavitoa free kwani vyote? Si unauza? Ehe. Unauza shilingi ngapi? 15,000. Kwa siku ya leo ni 10,000. Humu ndani mnakuambia kuna mambo. Kuna vitumbua vinajulikana kupikwa, nyama za kukaanga, matayarisho ya sambusa, prawns, those yummy yummies ambazo ni za sukari, and so on and so forth. Naomba tumpe a big hand for Zena. Hongera sana, tumezindua kitabu chako rasmi. Na baada ya kusema hayo pia naomba niseme maonyesho haya nimeyafungua rasmi, mtaendelea, nimeambiwa mpaka saa 1. Hongereni sana, hongera sana. Hongera sana mama, hongera sana baba. You've got a very bright girl here. Asante. Kwa hiyo nafikiri unajua sisi Waswahili tunapokea ng'ombe wengi. Wewe utapokea maskani ya mangapi hapa? Skani ya meli, treni ngapi? Haya, which is very expensive. Hapa ni ndege tu kasema. Na zaidi na ndege yenyewe nimeiona iko pale Dreamliner. Hongera sana. Asante sana, na sasa niko tayari kutoa zawadi kwa ajili ya washindi. Asanteni kwa kusikiliza na jioni njema. Asanteni. Is it religious cakes? Religious cakes. Karibu sana. Hongera sana. Tuende kwenye picture.
It's TNT. Hey, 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 hey. You go on the best. Sema unanipenda una ngapi?
Okay, and the second present goes to the most tastiest cake award. Na yenyewe inaenda kwa Farha Ali. Okay, and the third award goes to the best presentation category. Na yenyewe inaenda kwa Husna A. Suleiman. Okay, the third winner, actually, is that the place on the biggest cake of competition, right? Lakini, just the third winner. Okay, the third winner goes to Mariam Said.
Aleo chereko chereko mwanenu nimekuwa, zile kuringa mideko itapungua. Asante.
Okay, and the second place goes to Ias Bakery.
Mimi ninavyompenda mwingine hakuna, kanifunga gamba totimiza suna, kanigandaganda baridi hakuna, tundu wa kitanda na lake jaramba,
Okay.
minasema simwachi.
Now, the first place. Oh, okay, there's a present. Oh, my God.
It's TNT. You go on the best.
Ni mzuri mashallah, ndio wangu nguli kwenye raha na tulinishaka
Okay, and the first place goes to Alexander Cakes.
yokote so kwa bedi kwa kochi kitanda naichumia yokote kiona kwa juu chini naizamia yokote.
Sungura nipe karoti marage sijazoea, nakunja goti napandisha mori na chechemea. Oh yeah.
Mpendwa mtazamaji, bado tuko hapa King Solomon Hall, lakini kwa sasa tunaelekea ukingoni mwa matangazo haya ya moja kwa moja ya mashindano ya mapishi ya keki na vile vile uzinduzi wa vitabu vya mapishi ya keki pamoja na vyakula vingine. Lakini mpaka sasa washindi washapatikana, washindi wale wa jumla, washindi wale wa category tofauti tofauti, lakini vile vile kitabu kile, vile vitabu viwili vya mapishi pia tayari vishazinduliwa. Lakini hapa pembeni yangu niko na mwanzilishi na mwandaaji mkuu wa shindano hili la Cake Competition 2018, Zena Scarp. Karibu sana.
Asante sana.
Hongera sana kwa event nzuri ambayo na imani imewapa nafasi wajasiriamali kujitangaza na kufanya mambo ambayo yanaweza kuwasaidia katika biashara zao. Wazo hili la kuanzisha Cake Competition lilianzia wapi?
Cake competition nilipotoa kitabu changu cha kwanza, because this is my second book, na launch kitabu kipya ambayo ni Cakes and Desserts second edition. Pia na kitabu changu kipya ambayo kina include bites and snacks. So nilivyoona kitabu kimepata mwitikio mkubwa, watu wamekipenda sana, the bites, oh, sorry, the cakes and desserts, nikaona nifanye shindano, yani kuinua soko la keki. Unajua since makeup imekuja, cake imekuwa kama imedrop. So since when I was young I used to love baking, nikaona nifanye competition ili watu wajue umuhimu wa keki, wajue umuhimu kwamba keki sio ni mayai tu, sio ni unga, lakini cake, there's more into cakes. Ndio maana
Sawa, na kwa jinsi event ilivyokuwa unaizungumziaje kwa ujumla?
na kwanza nashukuru sana, niwashukuru sana Azam, niwashukuru timu nzima ya Azam, niwashukuru masponsors wote ambao ni hawa, nishukuru watu wote waliokuja katika event hii, wasanii, watu walioshiriki, everyone kiujumla. Bila nyinyi nisingekuwa hapa. Nashukuru sana.
Asante sana na wewe, lakini vipi mchakato wa kuwapata washiriki ulikuwaje?
Washiriki nashukuru sikupata shida. Yaani sikupata shida because niliweza kuuza form kabla ya deadline. Yaani form ziliisha mpaka ule mwitikio wa watu walikuwa wanataka zaidi. Imagine tulipata zaidi ya washiriki 80, lakini hatukuwa na enough space ya kuweka wote. Ikabidi tuweke tu 40, wengine inshallah mwakani tukifanya event ijayo. Kuwa na uhakika kama ile keki imeandaliwa na wao ili ku avoid ile cheating na nini, lakini na imani wote wamefanya wenyewe kwa sababu ni watu ambao najuana nao, pia ni wenye bakers. Yaani ni wenye bakers na wengi ni wanaopika keki kweli.
Ya, na nilikuwa naelekea huko kwa kukuuliza kwamba una uhakika gani sasa kama washiriki hawajapikiwa, kwa sababu mtu anaweza akamtafuta mtu akampikia keki afu akaileta kwenye shindano.
Yeah, so I was very sure kwa sababu watu walioshiriki wote nawajua, na pia najua kama ni watu wanaojishughulisha na mambo ya keki, ndio maana nikawachukua, na pia nawafollow pia kwenye Instagram page zangu, kwenye social media, so I know all of them.
Sawa, na baada ya sasa ya mwaka huu 2018 kufanyika hii tukio, kuna mpango gani? Labda mnatarajia kufanya event nyingine hivi karibuni na itakuwa inahusiana na nini?
Okay, yes, we are planning to have another event maybe next year mwezi wa pili au wa tatu. Pia kwa inshallah mwezi wa kwanza tutakuwa na shule, we are going to have Anezylita Academy, ambayo hiyo shule ita include mapishi, ita include yani mambo ya wanawake, kuwezesha wanawake, tuta include makeup, tuta include vitu vingi ambao bado mpaka sasa hivi natafuta professionals ili waje wasaidie katika shule hii.
Unaonekana una umri mdogo sana, lakini mawazo yako ni makubwa sana na katika kusaidia wajasiriamali wengine. Hii hamasa ya kujihusisha katika keki pamoja na kuanzisha shule kama ulivyosema imetoka wapi?
I don't know, gifted? I don't know. Maybe, lakini nashukuru Mungu, when I want something I do it. Yani nikitaka kufanya kitu nakifanya kiuhakika. Sifanyi kwa kunusanusa yani.
Hongera sana, na labda utupe taarifa kidogo kwa ufupi kuhusiana na hiyo shule ya keki na utaratibu utakuwaje kwa watu ambao watapenda kuja kujiunga.
Okay, for the cake nita post for more information. Kwa mtu anayetaka kujua zaidi, my name is this Anezylita. Unaweza kufollow Anezylita kwenye Instagram yangu kama unataka kujua zaidi, au namba yangu ya simu if ukiangalia kwenye Instagram pia utaikuta namba yangu.
Asante sana Zena, kila laheri, hongera sana kwa event nzuri. Asante sana. Na mtazamaji, mpaka hapo sasa tunafikia tamati ya matangazo haya moja kwa moja kutoka King Solomon Hall, ambapo kulikuwa na shindano la Cake Competition 2018 kumradhi. Asante sana kwa kufuatilia matangazo, endelea kutizama channel ya ZBC2 pamoja na UTV na uendelee kuangalia Azam TV kwa ujumla. Mimi ni Halima Shebuge kutoka King Solomon Hall.